Moja kwa moja mtazamaji, Rais Uhuru Kenyatta amezindua bustani itakayokarabatiwa ya ukumbusho wa John Michuki kwenye kile amekitaja kwamba ufufuzi wa hadhi ya jiji kuu la Nairobi. Uzinduzi wa bustani hiyo ni sehemu ya kampeni ya serikali ya kudumisha usafi ambayo pia inahimiza uhifadhi wa mazingira. Rais Kenyatta alisema kwamba kampeni hiyo inawiana na ule mpango wa kazi mtaani kwa vijana ambao unatarajiwa kupiga jeki juhudi zinazoendelea. Wakati huo huo, kiongozi wa nchi amewatahadharisha maafisa wa serikali dhidi ya kutepetea katika kuhakikisha kwamba mpango huo unafaulu. Kampeni ya kudumisha usafi humu nchini itaanzishwa katika kaunti ya Nairobi kuanzia tarehe 1 mwezi ujao.
Today I'm pleased to announce that we are launching a national campaign to mobilize citizens, business, industry, labor and civil society towards a common goal, a goal of cleaning up Kenya. The Cleaning Up Kenya campaign shall be piloted here in Nairobi City County, commencing on the 1st of September this year. The campaign shall be anchored on the national government administration officers at the local level, who shall work together with the local communities and with stakeholders, both within and outside government, to enhance environmental restoration, conservation, and management. The campaign of Cleaning Up Kenya fits well with the ongoing Kazi Mtaani program, a program for whom we have already set aside 10 billion. And this new Cleaning Up Kenya campaign shall complement the efforts being made within the Kazi Mtaani program towards the improvement of environmental and sanitation conditions at the grassroots levels.